Akikagua jengo la utawala la manispaa ya Tabora linalojengwa, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anataka wananchi wahudumiwe ipasavyo, kwani ndiyo lengo la serikali kuwatumikia.
Lakini watumishi hawa wa serikali pamoja na kuwajengea majengo haya makubwa, nimekuja kuwasisitiza hili jengo hili sio la kukaa wiki nzima. Hili jengo kwenye siku 6 za wiki za kufanya kazi hapa, Jumatatu mpaka Jumamosi, humu akae siku 2, siku 4 zote vijijini, siku 4 zote vijijini kukutana na wananchi. Hapa manispaa siku 4 zote ni mitaani kukutana na wananchi. Wananchi hawa ambao ni nyie, mnahitaji kujua changamoto zenu zinatatuliwaje, na wanaotatua ni hawa ambao Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewaleta hapa Tabora.
Akimweleza kuhusu jengo hilo, mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Tabora Dr. Peter Nyanja anabainisha kuwa wamepata shilingi bilioni 1 na zingine kiasi kama hicho kimetengwa.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, katika mwaka wa fedha wa 21 na 22 tukapata akatuletea fedha shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kuanza utekelezaji. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais, na kazi zilizofanyika katika utekelezaji wa awamu ya pili ilikuwa ni kujenga kuta za ndani na nje, kupiga lipu ya nje, kupaua pamoja na kazi nyingine ambazo utakagua Mheshimiwa.
Waziri Mkuu pia amesisitiza kwa wananchi kutoa ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi ili kudhibiti uhalifu.
Haya maendeleo tuliyofikia ni kwa sababu Tabora bado ni salama. Haya matukio madogodogo haya tushirikiane na vyombo vya ulinzi kuyaibua. Kama kuna wadokozi ni watoto wetu, kama kuna wezi wadogo wadogo ni watoto wetu, tunawajua. Tuseme tukaripoti ofisi ya usalama.
Kiongozi huyo yupo katika ziara siku 2 mkoani Tabora kukagua shughuli za maendeleo na kuzungumza na watendaji.